Wa kuingilia tena kuleta shida. Tumeelewana? Tumeelewana? Umenielewa mwalimu? Tunza hii. Sawa jamani? Mmenielewa vizuri? Ehe, kwa hiyo jamani asibugudhiwe. Narudia tena kusema maneno haya, sitaki niyarudie rudie mara mbili. Asibugudhiwe Bi Leticia. Na dhuluma kwa wale wote wanaoendesha dhuluma kama hizi, tutakufa nao.
Jina bi mkubwa anaitwa Leticia Benedict Choma. Hati ameanza kuifuatilia toka mwaka 2010 kutaka kurenew, lakini kila tukifuatilia mamlaka zilikuwa zinatuzungusha. Kwa mkurugenzi waliweza kuficha mpaka ramani, na baada ya kufuatilia kwa muda mrefu, Mwenyezi Mungu akawa amejalia, Mungu amemleta kwa kile kiongozi na Mungu amzidishie maisha marefu, ndio tukapata msaada huu leo tunaopata sasa kuja kumletea malalamiko. Na namshukuru mheshimiwa kwa sababu hii kesi hakuhukumu yeye, aliwaambia kwamba, na hapa nanukuu, mimi ndio mwenye kikao hiki, ninao uwezo wa kuamua kwamba huyu mama ana haki, lakini huwa sifanyi hivyo kwa sababu mtasema natumia mamlaka yangu. Nikatoa vielelezo na nikaelezea historia, akiwepo kamishna ardhi msaidizi wa Kigoma, msajili wa hati ambaye ni Mashaka, msajili mwenyewe hakuwepo, alimwakilisha Mashaka, na Mr. Kaela akitambulishwa na mheshimiwa hapo kama kutoka Dar es Salaam. Hatimaye akawahoji, mmesikia maelezo? Wakajibu ndio. Haya, mmetoa vielelezo, mmeviona? Ndio. Akaambia haya, huo ni upande wa pili ambaye ni wa mlalamikaji. Tunakuja upande wa kwanza wa muuzaji. Alikuwa na nyaraka ipi iliyomfanya kwenda kuuza hiyo nyumba ploti namba 17 ikapandwa kwenye hati hii? Naombeni mnipe vielelezo. Makamishna wao wote wakafunua kwenye faili wakasema, kwa kweli kiongozi, hatuna nyaraka yoyote inayomtaja Tamasha au John Salubobo ana hati katika faili hili. Anayetambulika ni Benedict Choma.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, saizi tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.